Ndio mambo ni aje?
Mimi niko njema kama unavyoniona.
Kwa faida ya watazamaji, unaitwa nani?
Kama kawaida Uchebe Yanga.
Uchebe Yanga.
Yes.
Bwana tumedondokea kwenyewe.
Kama kawaida unajua mimi na Yanga, Yanga na mimi.
Au sio?
Siku zote unajua tunavyozungumza mambo au matukio ya Yanga tunakuwa tunazungumza kwa ukubwa, kwa upana, kwa sababu sisi hatuna jambo dogo, hatuna jambo ambalo kila mtu anaweza akasema akatoka hapa akaanza kusema mbona lilikuwa la kawaida sio la nini. Sisi siku zote tunafanya jambo kubwa. Umenielewa? Kama unavyoiona klabu yetu imekuwa kubwa, basi hata mambo yetu tunayoyafanya ni ya kikubwa zaidi. Na maana leo unakuta hapa umeona kuna wengine wanajaribu kuiga iga tu wafanane na sisi tu.
Wanani hao? Wanani hao?
Mimi siwezi kuwataja.
Bwana Uchebe wewe.
Sikiliza.
Watu wanasema wao ndio waanzilishi wa matamasha makubwa hapa Tanzania.
Unajua sometime hata wewe nikikwambia, umenielewa? Hapa tuko Zakiem, utaelewa hapa ni Zakiem. Umenielewa? Kuna tukio la Yanga, utaelewa kuna tukio la nini? La Yanga. Lakini wale wa kurukaruka, umenielewa, vimkumbo mikumbo, ukiwaambia hapa ni Zakiem watabisha. Umenielewa? Ila sisi tunawaambia sisi ni watu ambao tunaanzisha mambo. Tukilifanya kwa ukubwa wake na wengine wanaiga. Ndio maana nimewaambia vimkumbo mkumbo vitaiga vingi na wataanza kuona. Na sisi tumeambia tunapiga kichwani.
Kwenye kupiga kichwani kumezua utata. Tumeulizwa kichwa gani mnapiga kichwa gani? Maana kuna vichwa vingi, hata kichwa cha habari ni kichwa. Mnapiga kichwa gani bwana Uchebe?
Labda ilitakiwa nyinyi waulize wao wana vichwa vingapi? Wao wana vichwa vingapi?
Kuna kichwa cha habari, kuna kichwa cha familia. Kichwa gani unazungumzia
Basi kichwa kitakachokuja sisi ndo tutapiga.
kitakachokuja?
Kichwa kitakachokuja sisi ndo tunapiga.
Bwana, maandalizi yapoje kwanza kuelekea kwenye mechi yenu dhidi ya wadau wenu ambao umewaita kutoka nchini Kenya? Tumeona kwamba wameanza wao, wamewaita Gor Mahia, lakini pia wenyewe imechukua kule kule Kenya. Wanasema kama vile mnapita kwenye njia zao hivi. Hii imekaje bwana Uchebe?
Sikiliza, sisi tulikuwa tumewaleta Bandari FC kwa sababu sasa hivi nchi nyingi ligi zimeanza. Umenielewa? Na unapokuwa unatafuta mtu wa kufanya tamasha lako lionekane, lazima utafute mtu mkubwa ambaye anaweza kaleta bato, yani tamasha kanogesha likaonekana ni zuri. Umenielewa? So unaalika mtu ambaye una uhakika wa kumfunga.
Wanataka kusema kwamba Gor Mahia na Bandari, Bandari ana kiwango kuliko Gor Mahia.
Bandari yuko juu sasa hivi. Gor Mahia anaishi kwenye jina. Gor Mahia anaishi kwenye jina. Bandari sasa hivi ndio yuko piki Kenya. Unavyozungumza football ya Kenya, unamzungumza Bandari sasa hivi. Bandari ndio mwenye wachezaji wakubwa ambao wana uwezo wa kufanya mambo makubwa hata ukiwepo uwanjani.
Kwa hiyo maana yake nataka kusema kwamba hii mechi na haya matamasha ya Simba Day na Yanga Day, Yanga akimshinda Bandari kafanya kazi kubwa, Simba akimfunga Gor Mahia amepita kwenye mteremko.
Ni sawa na Ken Gold.
Kaka, sio kwamba kunya amekunya bata, amekunya kuku kunya bata kaalisha.
Ni sawa na Ken Gold. Umenielewa? Yanga akimfunga Bandari ameifunga taifa la Kenya. Si umenielewa? Yanga tukimfunga Bandari ni sawa tumefunga taifa la Kenya. Kwa hiyo sisi tunaenda kuambia tumeileta Kenya kuja Tanzania. Wao wameleta mashabiki wa Kenya kuja Tanzania. Kwa hiyo kuna mambo mawili tofauti hapa. Sisi tumeleta timu ya Kenya kuja wao wameleta mashabiki wa Kenya kuja.
Tanzania. Tanzania. Bwana Uchebe, tukiachana habari za wageni wenu ambao umewalika kwenye matamasha mabonanza ya siku hizi ambazo umeziandaa, tuna mechi kubwa, mechi ya kihistoria, mechi ambayo ni ya kwanza ndani ya msimu, inakwenda kufungua ligi kwa ngao ya jamii. Mnakutana mtani ambaye amesajili, ana wachezaji ajinadi kwamba amewachukua kwenye vilabu vikubwa barani Afrika. Wewe kama mwanajangwani, wewe kama mwana Yanga, unaionaje hiyo mechi ya ngao ya jamii tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa?
Hivi mkopaji anaweza kashindana na meneja wa benki?
Inategemeana.
Mkopaji anaweza kashindana na meneja wa benki?
Unamaanisha nini kwanza?
Afisa benki akikwambia mkopo haupo. Mkopo akikwambia haupo.
Tufafanulie hapo kuna nini, kama kuna password hivi.
Sasa sikiliza. Mimi siwezi kushindana, yani level yangu Yanga sio kushindana na watu wa mkopo. Umenielewa? Timu kama inaishi kwa kuazima azima, huwezi kufananisha na Yanga.
Kaka, imemwazima nani tena kaka? Mapya anaibuka haya.
Mimi nakwambia, umenielewa? Na sio kwamba tunawatisha au tunawatishia.
Kusema tarehe 16 wasije, wale waje. Ndio maana tumeambia kichwa kipo tutakipiga, na Watanzania watashuhudia kichwa kinachopigwa. Umenielewa? Kichwa ni kipi? Umenielewa? Maana chenyewe kinajiita kichwa cha mpira. Sasa tutaenda kukipiga hiyo tarehe 16. Kwa hiyo sisi, mimi naona hawa jamaa ni mfamaji tu, wakosi kutapatapa. Ndio maana sasa hivi anaongea kila jambo. Umenielewa? Yaani siku zote mtu aliyechanganyikiwa jambo lolote anaweza kaongea. Kwa maumivu alionayo, jambo lolote ukimuuliza anaweza kalopoka. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tunawaambia doze doze tarehe 16 waje wakutane na Mtiti, wala sine Kouma, Dumbia, Pacome Zouzoua sasa hivi ndo amebadilika, sio yule ambaye aliwapiga mara ya mwisho kwenye penalty ile, sio nakumbuka? Alisababisha penalty na akapiga penalty na akawafunga. Sio yule tena. Sasa hivi Pacome aliyopo ni wa kimataifa zaidi. Alafu hapa katikati tunakwambia tuna Bara Konte, mgawa bahari ya Hindi. Wao si wamesoma kihistoria. Umenielewa? Yupo Musa Bara aliyegawa bahari ya Sham. Tunaye Musa Bara Konte anayekuja kugawa bahari ya nini? Ya Hindi. Tuna maana gani bahari ya Hindi? Tunaenda kutenganisha kati ya Yanga na utani wanaojiita wale tu huwa tunajiita watani. Tunaenda kugawanya kwamba bwana nyinyi ishi huko na sisi level yetu ni ya huko.
Ikitokea pengine maneno haya yakawa tofauti kwamba tarehe 16 badala ya kuchakaza mkachakazwa vibaya, Bwana Uchebe utaiweka wapi sura yako?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Umenielewa? Hata siku moja, hata siku moja hoteli haiwezi kuwa kibanda umiza.
Vikihamishwa vitu wakaweka skrini.
Nasema hivi, hoteli haijawahi kuwa mgahawa, hoteli haijawahi kuwa nini? Kibanda umiza. Sisi tunajiamini, tuna uhakika. Ndio maana tumekwambia we njoo na kichwa chako sisi tukibonde.
Basi mimi Bwana Uchebe nikushukuru sana, lakini pia nadhani nitaendelea kukutafuta kwa kile ambacho kitaendelea.
Tunapiga kichwani.
Awamu hii wanasema wako vizuri.
Tunapiga kichwani.
Wanasema muambie kichwa gani kwanza.
Tunaambia kichwa kitakachokuja ndio tutakachokipiga.
Asante sana Bwana Uchebe.
Tunapiga kichwani.
Nakushukuru sana.
Yanga bingwa.
Mimi nipo.
Asante.